Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya wanajeshi wa Urusi wanajaribu teknolojia ya kundi la ndege zisizo na rubani karibu na jiji la Chasov Yar. Afisa aliye na ishara anasema pande zote mbili zinatumia kikamilifu ndege zisizo na rubani katika vita vya maji. Idadi ya ndege zisizo na rubani angani ni kubwa sana. Katika hali kama hiyo, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeanza majaribio ya kivita ya teknolojia ya kundi la drone ambayo inaifanya inawezekana kushinda vita vya kielektroniki vya adui kwa sasa. Teknolojia inapitia majaribio ya kivita kuonyesha uwezo mkubwa wa matumizi yake. Afisa huyo alitaja kwamba vikosi vya brigadia ya kujitolea ya Espanola iliyoko kwenye eneo la Chasov Yar pia vilikuwa vikitumia teknolojia zingine za kisasa. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye anaongoza mkutano wa BRICS amewafahamisha viongozi wa kigeni kwa kina kuhusu hali inayoizunguka Ukraine wakati wa mikutano baina ya nchi hizo mbili. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amesema katika maoni yake. Miongoni mwa mada zingine, kiongozi huyo wa Urusi aliwajulisha wenzake wa kigeni juu ya mafanikio ya jeshi la Urusi kwenye uwanja wa vita na kusita kwa Kiev kujadiliana. Kando ya mkutano wa wakuu wa BRICS siku ya Jumanne, Putin alifanya mikutano tofauti na viongozi wa China, India, Afrika Kusini na Misri. Pia alizungumza na rais wa benki mpya ya maendeleo Dilma Rousseff. Kulingana na Peskov, nchi nyingi zimeonyesha nia yao ya kufanya kama wapatanishi. Anasema tunathamini juhudi kama hizo, lakini itabidi tuone ni nini kitatokea, alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, walinzi wa Urusi wameharibu shehena ya kivita ya Striker iliyotengenezwa na Marekani ya jeshi la Ukraine kwa ndege isiyo na rubani katika eneo la mpaka wa Kursk. Ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi wa kitaifa imeripoti Jumatano. Chombo cha kubeba wafanyakazi wa kivita cha Striker ni gari la mapigano lenye magurudumu mepesi ya kivita iliyoundwa kupeleka vifaa mbalimbali kwenye uwanja wa vita na kusaidia askari kwenye mashambulizi ya moto kukamilisha malengo ya mapigano na msaada maalum. Hayo yakiendelea, kwingineko, Ukraine imepokea awamu nyingine kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa IMF la kiasi cha dola bilioni 1.1 kulingana na waziri mkuu wa nchi hiyo Denis Shmyhal. Awamu hii ilipokelewa kutokana na mapitio ya tano ya uchumi wa nchi chini ya mfuko wa ufadhili wa hazina ulioidhinishwa Machi 2023. Kiev ilipokea awamu ya awali ya 4 kwa kiasi cha dola bilioni 2.2 kutoka kwa IMF mwishoni mwa Juni. Hapo awali IMF iliidhinisha mpango wa miaka 4 kwa Ukraine chini ya kituo hicho na ufadhili wa dola bilioni 15.6. Awamu ya kwanza ya bilioni 2.7 ilihamishiwa Ukraine tarehe 3 Aprili 2023. Vile vile, kiongozi wa taifa la China Xi Jinping amesema madhara yoyote au kuongezeka kwa mgogoro wa Ukraine kunapaswa kuzuiwa. Anasema wakati mzozo wa Ukraine unavyoendelea, lazima tuzingatie kwa uthabiti kanuni tatu ambazo ni kuzuia athari zozote kutoka kwa uhasama ulioenea, kuzuia kuongezeka au hatua ambazo zinaweza kuongeza mvutano. Pamoja na Brazil na nchi zinazovutiwa katika ulimwengu wa kusini, China inaunda kundi ambalo litavutia kura zaidi kutoka kwa wafuasi wa amani. Mwezi Mei, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na mshauri maalum wa masuala ya kimataifa wa ofisi ya rais wa Brazil Celso Amorim kwa pamoja walitoa makubaliano yenye vipengele 6, wakisema kwamba mazungumzo ndiyo njia pekee ya kuondokana na mgogoro huo. Nchi hizo mbili zilipendekeza kuitisha kwa wakati ufaao mkutano wa kimataifa wa amani na ushiriki sawa wa pande zote pamoja na majadiliano ya haki ya mipango yote ya amani. Vile vile, Budapest inakataa mpango unaoitwa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kwani haitaki kuona wanajeshi wa Ukraine kwenye ardhi yake. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema mpango unasema kwamba baada ya kupata ushindi upande wa mashariki, Ukraine inajitolea kuhakikisha usalama wa Ulaya na kuchukua nafasi ya Marekani na jeshi lake lililoimarishwa. Hiyo ilisema, sisi wa Hungary tunaweza kuamka siku moja kujua kwamba askari wa Slavic kutoka mashariki wamewekwa tena Hungaria. Hatutaki hiyo, Waziri Mkuu wa Hungaria alibainisha katika hotuba yake juu ya kumbukumbu ya uasi wa mwaka 1956 wa Hungaria ambayo aliitoa katika mbuga ya Millenaris huko Budapest.
Hapo awali Orban alielezea mpango wa Zelensky kama wa kutisha. Kwa maoni ya waziri mkuu wa Hungaria, inaweza tu kufungua njia ya kushindwa, sio ushindi, ambayo ni nini kinatokea kwa Ukraine kwenye uwanja wa vita. Budapest ilisema kwamba haitaunga mkono mpango wa Kiev wala kushiriki katika utekelezaji wa mpango huo. Vile vile, rais wa Brazil Lula da Silva anasema migogoro ya Ukraine na Mashariki ya Kati inaweza kukumba dunia nzima, hivyo ni muhimu kufanyia kazi suluhu yao. Anazungumza hayo katika mkutano wa BRICS. Namnukuu, kwa sasa kuna migogoro miwili inayoendelea ambayo inaweza kukumba dunia nzima. Kwa hivyo tunahitaji kufanya kazi pamoja kuelekea suluhisho lake, kiongozi huyo wa Brazil alisema. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alisema wakati wa mkutano na mjumbe maalum wa rais wa Brazil Celso Amorim mjini New York kwamba China, Brazil na nchi nyingine za kusini mwa dunia zitaanzisha jukwaa la marafiki wa amani ili kukuza azimio la amani kwa mgogoro wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uongozi wa Marekani umekataa mpango unaoitwa wa ushindi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini haumwambii juu yake waziwazi. Afisa mkuu wa Ukraine analiambia gazeti la The Economist. Wanasema sio mwanzilishi, ingawa sehemu ya shida ni kwamba hawamwambii rais wa Ukraine usoni mwake. Kulingana na yeye, mpango unaoitwa ushindi wa Zelensky ulibuniwa kama sehemu ya diplomasia kulazimishwa iliyolenga kulazimisha Urusi kuanza mazungumzo ya amani na Ukraine kwa masharti ambayo yanaipendelea zaidi Kiev. The Economist pia ilisema kuwa Ukraine iko katika hali ngumu ikipoteza maeneo yote yanayoshikiliwa na Kiev huko Donbas na msaada wa kifedha kutoka kwa nchi za Magharibi. Ndikwambie hivi, hatujamaliza. Twende kwenye taasisi ya NATO. Muungano wa Atlantic ya Kaskazini bado hauko tayari kutoa wanachama wa Kiev au mwaliko kwa NATO. Mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika NATO Jillian Smith anasema muungano huo hadi sasa haujafikia hatua ambapo uko tayari kutoa wanachama au mwaliko kwa Ukraine, aliambia Politico katika mahojiano. Smith pia alipendekeza kuwa vikwazo vya ununuzi wa ulinzi kutoka kwa AU ambayo inataka kununua silaha za Ulaya kimsingi vitazuia usaidizi kwa Ukraine. Namnukuu, sina uhakika kwamba kuweka kikomo ununuzi kwa AU kutapata usaidizi kuhusu ratiba fupi zaidi ya matukio kwa marafiki zetu nchini Ukraine au kwa nchi katika muungano ambazo zina mapungufu makubwa. Aidha, balozi huyo wa Marekani alitoa maoni yake kuhusu uwezekano wa Marekani kuachana na ulinzi wa nchi za Ulaya ndani ya NATO. Kwa miaka 75 marais wa Marekani wa pande zote za kisiasa wameunga mkono muungano huu na kujitolea kutoa uongozi katika muungano. Smith alisema, nina imani kamili kwamba Marekani itaendelea kutekeleza jukumu hilo kwenda mbele bila kujali kitakachotokea Novemba 5. Hapo awali rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alifichua mpango wake wa kusuluhisha mzozo wa Urusi. Inajumuisha mahitaji ya kukaribisha mara moja Ukraine kwa NATO. Hivi sasa kambi hiyo inajumuisha nchi 32, Ufini ikawa mwanachama 31 wa NATO, wakati Uswidi ikawa ya 32. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa nchi ya Magharibi na Kiev zinapaswa kuachana na wazo la Ukraine kujiunga na NATO. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba vikosi vya Urusi vilikomboa makazi ya Serebryanka na Nikolayevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Kundi la vita la Urusi la Kaskazini limesababisha vifo vya takriban askari 100 wa Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov karibu na makazi ya Lipetsk, Kotovka na Volchansk katika mkoa huo wa Kharkov. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.